Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Uongozi wa klabu ya Yanga umetoa siku 4 kwa watu wote ambao wanatumia nembo ya klabu ya Young Africans kwa maana ya nembo ya Yanga kwa ajili ya kuweza kutengeneza jezi, na wale wote ambao wanatumia nembo hiyo kwa maslahi yao binafsi. Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Mshindo Msolla amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na hilo jambo ambalo limekuwa likiendelea, na anasema kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kinahujumu mapato ya klabu. Hivyo endapo wakitengeneza utaratibu ambao utakuwa ni mzuri na kuacha kuona jezi ambazo zinasambaa mitaani, basi huenda wakaongeza mapato ndani ya klabu hiyo. Karibu sana na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Ni rahisi sana, subscribe na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. Mimi ni Johnny Martin. Mkutano wa waandishi wa habari pamoja na klabu ya Yanga ambao ulifanyika majira ya saa 5 za asubuhi, vimezungumzwa vitu vingi, lakini kati ya kitu kingine ambacho kimezungumzwa na mwenyekiti Mshindo Msolla, amezungumzia kuhusiana na masuala ya jezi na kuweza kukuza ama kuweza kutengeneza pato kupitia jezi hizo. Mwenyekiti, unasema kwamba
Kwamba kwa sasa nyinyi wenyewe mnafahamu jezi zinatengenezwa ovyo, jezi ziko nyingi. Kwa mfano kama leo, wakati leo siku ile kubwa kuliko hata kama hata shughuli yenyewe kesho yake haijafika, watu wameanza wiki nzima kutengeneza tayari jezi zimeandikwa kubwa kuliko t-shirt na vitu vingine. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ni hivi, wale wote ambao wanatumia nembo za klabu na hawajapata, hawajasajiliwa na hawajaruhusiwa na klabu, tunatoa nafasi ya siku hizi 4 zilizobakia, waje klabuni tuzungumze. Lakini baada ya tarehe 30 sisi tutafanya kazi na taasisi za serikali ili wale wote wale wakamatwe, kwa sababu haiwezekani mtu atumie nembo kwa faida yake. Lakini tutatoa leeway kwamba wale wote ambao tayari wako mtaani wanatumia nembo ya klabu kwa faida yao, basi yale tumeyasahau. Tutaomba tu waje klabuni. Tuna siku hizi 4, leo tarehe 27 mpaka tarehe 30. Tukimaliza baada ya pale sasa tutajua kwamba hao sasa ni wahujumu wa nini, wa mapato ya klabu. Kwa hiyo tunatoa nafasi watu waje tuzungumze. Kama nilisema siku ile, siku ya kubwa kuliko hata wale ambao wanauza jezi, najua pengine wengine ni wanayanga wenzetu, lakini basi jezi ndio chukua klabu. Kwa hiyo wale ambao wanatumia nembo mpaka sasa bila taratibu maalum, fursa ipo, waje tuzungumze na tuone namna gani klabu itanufaika. Inawezekana wakionyesha ushirikiano watafanya biashara. Kikubwa ni kwamba nembo ya klabu huwa inasajiliwa BRELA na ni kosa la jinai. Lakini la pili, tuishakutana na sisi kama uongozi wa klabu ya Yanga huu mpya na waziri mwenye dhamana ya michezo, na moja ya eneo ambalo tulimwomba atusaidie ni hilo swala la kudhibiti nini matumizi hayo ya nembo holela, na alitoa mfano kwamba watalisimamia hilo kwa kushirikiana na taasisi za serikali tunazijua, kuna TRA na kuna polisi. Kwa hiyo hilo tumeahidiwa, na sio sisi, tuna wale wenzetu kwamba hilo lazima lisimame. Waziri mwenye dhamana angetaka masuala ya kuuza jezi kwenye miti kama vile siku za mechi, hilo lifutike. Yaani mtu akitaka kununua jezi anunue. Mpaka sasa tumeshaanza mazungumzo na kampuni ya Joma Sports ya Spain. Hata siku ile kubwa kuliko nilisema wale wanauza jezi wale ni Yanga wenzetu. Kwa hiyo baada ya kuambia tu usiuze jezi, tutaita klabuni ili tuongee nao namna bora kufanya nini, kufanya kazi kwa ushirikiano. Hata wale ambao wanafanya kazi hiyo ya sasa hivi kutumia nembo za kwetu kwenye bidhaa mbalimbali, sijasema tutaanza na sheria, kwa sababu huwezi kuanza na sheria tu na sheria tu. Nataka tuwaite tuongee nao. Nasema wote tunawatambua, tutawatambua, tutawaita klabuni, tukae nao tuone namna bora ya nini ya kushirikiana. Atakayeshirikiana baada ya pale, nadhani itakuwa ni jambo la kwake mwenyewe. Kwa maana nimesema tuko tayari waje tuzungumze, tukubaliane biashara iendeje. Kwa hiyo mtu hawezi kuzuiwa, tunajua hiyo ni enterprise ya muda mrefu. Sawa sawa, lakini huwezi kusema tu aache, hawezi kuacha.
Atakuja, tutazungumza, tuone win-win situation kati ya klabu na yeye. Baada ya pale biashara itakwenda.
Asante. Huo ndo utaratibu ambao kama viongozi wa Yanga walivyoamua namna ya kuweza kutengeneza mfumo mzuri ambao pengine nafikiri hata mimi utasaidia kwa klabu kuweza kupata mapato, kwa maana kuweza kupata pesa kupitia jezi ambazo zitakuwa zikiuzwa. Kwa sisi hapa nyumbani nafikiri tunashindwa kuweza kuwini ama kushinda kwenye swala zima la mauzo ya jezi, kwa maana kwamba tuna wachezaji, lakini wachezaji wale sasa kupitia wao tungeweza kuuza jezi na kuweza kutengeneza pesa, na pesa hizo ambazo zingeweza kusaidia kwenye ngazi ya klabu ama kwenye kuendesha klabu kwa ujumla, kama wenzetu ambavyo wamekuwa wakifanya. Mauzo ya jezi kwa kule kwa wenzetu Ulaya imekuwa yakizingatiwa sana na ni kitu ambacho kimekuwa kikitiliwa mkazo na wako very strictly, kwa maana kwamba wako direct na wako serious kwenye masuala ya mauzo ya jezi. Lakini nafikiri kwa hapa nyumbani kidogo mkazo umepungua. Kwa hiyo kwa hili ambalo Yanga wameliamua, endapo likifanyiwa kazi vile ambavyo inatakiwa kuwa na wale watu wote ambao wanatengeneza jezi, kama ambavyo mwenyekiti amesema, ni kwamba ni kweli kuna watu ambao wanatengeneza, lakini kusema tu kwanza waanze kutumia sheria moja kwa moja itakuwa ni ngumu kidogo, ila walichoamua ni hicho ambacho amekizungumza. Hivyo litakuwa ni jambo zuri na itakuwa ni mfano mzuri pengine kwa klabu zetu za hapa nyumbani, kwa sababu klabu hizi za Simba pamoja na Yanga jezi zao zimekuwa ukipita kila mahali basi kuna nembo nyingi sana ambazo ziko mtaani na jezi ambazo tunaziona, kwa maana kwamba wanaita jezi ambazo sio original, jezi feki. Jezi original kama mwenyekiti alivyosema kwamba zinapatikana kwenye klabu. Kwa hiyo unaweza kwenda kuchukua na ukafanya mauzo kama kawaida, lakini pia yakaisaidia klabu hiyo. Hebu niambie maoni yako ni yapi kuhusiana na maamuzi ambayo wameyafanya Yanga. Wametoa siku 4 kwa watu wote ambao wanafanya biashara hiyo ya kuuza jezi pamoja na kutumia nembo ya klabu hiyo. Mimi nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeniandikia. Baki na sisi na usubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kufahamu hizi kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin, tukutane tena wakati mwingine.